Ndani ya kasri leo tunaye mtaalamu wa sarakasi anaitwa Abubakar Mohamed Kasim maarufu kama Abu Yoga.
Mhm.
Abu Yoga Class.
Noma.
Ndio.
Kwa nini unajiita darasa eh?
Mwili tu.
Ubora mchezo wangu.
Abu Yoga Class.
Ah.
Yeah, yangu.
Nasikia umesafiri ma nchi za watu huko kwenda kucheza sarakasi tu.
Ndio, nashukuru Mungu nimepata bahati hiyo.
Nchi ngapi umekwenda? Nchi ngapi umeshaenda nchi?
Umekwenda nchi ngapi?
Sogelea microphone bana.
Sogea mic. Mm.
Nishakwenda China, nishakwenda na German.
Ah.
Sasa Wachina si ndio watu wa sarakasi sana walivyokuona wakasema huyu mwenzetu nini?
Mm. Atakuwa aliwazidi na wenyewe.
Okay. Na kitu gani kilikupeleka kwenye sarakasi?
Ulijifunzaje?
Mi sarakasi nimeanza kwenye masuala ya kudance. Yes, nimeanza kwenye masuala ya kudance vile zile bony break, zile break dance, zile b-boy zile.
Mm.
Yes. Baada ya kuachana na dancing nikaona mbona na kitu tofauti na kudance. Yes, nikaona nimepindukia tena kwenye sarakasi.
Na ulianza mwaka gani?
Rasmi nilianza mdogo lakini rasmi nimeanza 2016.
Ah, na unafanya peke yako?
Yes, nafanya peke yangu.
Ah, sasa nani alikuwa anakufundisha?
Mwalimu wangu na ni tuseme naweza kusema kama kaka yuko zake UK sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Yes, na watu wengine nimepitia kwenye mikono
What?
Yeye ndo alikwambia kwamba una kipaji na akawa anakuelekeza.
ya watu wengine. Ya yeye baada ya kuona mimi na kitu ikabidi nimtafute yeye. Kwa hiyo yeye alikuwa tayari kwenye game, kwa nilipomfuata
Mm. Mm.
Yeye ni mtu wa sarakasi pia.
akanipa mtu wa sarakasi pia.
Ah, ulikuwa na miaka mingapi?
Kipindi naanza sarakasi rasmi nilikuwa kama na miaka 17 hivi.
Watu wengi wanasema kwamba ukianza mkubwa sarakasi ama yoga, mifupa kama inakuwa imekomaa, kwa unapata tabu. Kwako ilikuwa rahisi ama ngumu kiasi gani? Mimi nilianza nikiwa na miaka 16 na 17.
Sarakasi.
Mm.
Mara nyingi inategemea na viungo vyako vilivyo.
Mm.
Mimi viungo vyangu nafikiri ni vilaini sana. Ndio maana imekuwa rahisi sana na imenichukua muda mchache sana kujua.
Mm. Mm.
Kuna vyakula unavyokula vinalainisha mifupa au wanasema kila mlenda ndio unacheza sarakasi.
Au bamia.
Nasikiaga hizo lakini sijawahi kufanya hizo tafiti.
Mm.
Lakini pia nyama sio nzuri sana.
Mimi mbona nakula nyama na nafanya?
Basi mtafanya sarakasi pamoja.
Sijajua sasa.
Nitamlipa.
Nani anakuandikia sasa? Manake lazima uwe na zile wanaita pattern kwenye sarakasi, sio?
Mm.
Ni tricky sio?
Mm.
Ni nafikiri ni ubunifu tu mimi mwenyewe kwa sababu napata muda mwingi sana wa kukaa na kuchezea mwili wangu na usanifu sana mwili wangu. Kwa hiyo hapo ndipo ideas zinapokuja kwamba nifanye hivi, nikiweka hivi, nikiweka hivi, kinakuwa kitu.
Mm.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ukiingia jukwaani unakuwa umeandika utaratibu wa jinsi utakavyofanya au unapiga freestyle tu?
Nitaanza hivi.
Kuna muda naangalia na audience jinsi walivyo. Kama kuna watoto nitafanya zile fun zile, mara nimepiga makalio, mara nimefanya hivi, nimetoa ulimi nje, lakini kama kuna watu wazima itabidi nifanye vitu ambavyo vigumu. Inabidi nifanye yenyewe tunaita mapande magumu ya kutumia nguvu.
Mm. Mm.
Yes.
Sasa hapa leo inabidi tufanyie mchanganyiko kwa sababu tunatazamwa na watoto na watu wazima pia.
Sawa, mna shida. Niko tayari.
Unahitaji nafasi kiasi gani? Maana usije kwanza kuruka zile nani zile.
Tukajikuta yuko kwenye taa kule.
Kidogo tu, kidogo, hata juu ya meza natosha hapo.
Kwa hiyo ulivyotoka kwenye kucheza dansi ukaingia kwenye sarakasi na ukapata watu wakawa wanakuelekeza. Ukachukua muda gani kuweza sasa hata kwenda kufanya onesho peke yako?
Ilinichukua kama muda miezi 8 mpaka mwaka hivi. Yes.
Mm.
Ukawa uko tayari. Show yako kwanza ilikuwaje?
Niko tayari. Shangu ya kwanza ilikuwa ngumu. Sababu ilikuwa ni hofu, kwanza watu wananiangalia wengi.
Mm.
Kisha na mimi ni mgeni wa mazingira stage, tushazoea mazoezini tuko wenyewe. Sasa ndio kukutana na mtu ambaye humjui yeye ni nani na katokea wapi. Shida ilikuwa ni ngumu hapo tu. Yes.
Ah.
Lakini ukatoboa fresh.
Nikatoboa.
Umeshawahi kufanya show na watu wako tu hawakupigii makofi hawashangilii?
Hiyo mara chache sijawahi. Sikumbuki ilikuwa wapi, sikumbuki.
Ah.
Show zako kali sana.
Nashukuru Mungu.
Wewe unahitaji mziki ama kimya kimya tu?
Mziki biti nafikiri itakuwa kama kuna biti naisikia hapa inapiga kwa mbali.
Mm.
Ile kasri ile jingo ile, nafikiri tutasamba nayo vizuri.
Ah, ile ya ile inayoenda taratibu.
Kama ina milio ya Ndege hivi.
Yeah. Hii hapa inayocheza sasa hivi.
Inayocheza hivi.
Hii. Kwa tutaongeza nani?
Hii bed. Tunaipiga hii. Safi sana. Na hizi nguo ndio za kisarakasi.
Hizi ndo nguo zinazonifanya niwe comfortable kufanya.
Lakini wakati unakuja ulikuwa hujavaa hivi. Umekuja umevaa suti.
Nimevaa vizuri tu.
Jamani, mko tayari kwenye kwa hii show?
Watu wako tayari bwana.
Nataka nione, kuna mtu kaniambia nimewahi kuja YouTube jamani.
YouTube wanakuambia hapo kwa.
Okay, na nani huyu? Ni Zumra Idrisa. Alikuwa anataka kusema hivyo. Sawa sawa. Okay, haya tunafanyaje? Naona na kamera zimeshaanza kupigwa wide ili tuweze kumuona vizuri. Kwa hiyo sasa nafikiri sehemu yako ya kufanyia sarakasi ni hapo. Itabidi hicho kiti tukisogeze huku, sio? Tunasema huhitaji nafasi kubwa sana.
Sihitaji nafasi kubwa sana.
Na utatuonyesha sarakasi gani leo? Sana check.
Sijui nitazitaje, lakini nafikiri mkiziona wenyewe pia mtazipa jina au watazamaji mtazipa jina.
Wewe sarakasi zako hazina majina.
Hazina majina, hazina majina.
Sasa ukiwa unafikiria kichwani unasema nikitoka kufanya hii naifanya hii, unajuaje ni
Ni kwa sababu hiki ni kitu ambacho mimi na tayari nakifanyia mazoezi muda mwingi na niko katika gym au katika viwanja vya mazoezi na vifanya mara kwa mara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko katika najua nikifanya hivi nafanya hivi, yes.
unajua tu wewe mwenyewe kwamba nikitoka hapa naenda hapa, nikitoka hapa naenda hapa. Okay. Sasa ukiwa na meneja, kama kwa mfano mimi nikitaka kuwa meneja wako, una meneja?
Ongeza bedi bwana Salim.
Nitashukuru sana. Meneja sina.
Unaona, maanake sasa mimi nikija ndo nakwambia sasa unasikia? Hapa piga trick fulani na piga trick fulani.
Kangaro.
Sasa kama hazina majina na
Wewe mwenyewe utazipa jina tu meneja.
sawa sawa. Haya basi, kama meneja wako wa muda, sogeze hiki kiti hivi, alafu eneo la kati hilo hapo. Watu wa transmission si mnatuona hapo, panafaa hapo nyuma ya hicho kiti, sio? Haya.
Haya.
Tayari tuko tayari, tunakusubiri. Kiti tu hicho kisogeze, usije ukaumia. Haya, tupeni wide shot jamani. Tuanze kumuona.
Tuko tayari kutazama maajabu.
Sisi tuko tayari. Haya, mabibi na mabwana, huyu anaitwa Abubakar Mohamed Kasim. Ngoja tumpe na
Bedi amesema iongee.
sawa sawa. Kama unatusikiliza kwenye radio, kwa unasikia tu tunapiga hiyo bed. Ilikuwa mimi.
Kuna moja ulisema unaiweza Salim.
Mnataka nifanye sarakasi hapa?
Tupe basi tukione. Ulisema moja unaiweza.
Kwa macho.
Mimi moja naiweza.
Haya, fanya tuone.
Kweli?
Hebu tuonyeshe.
Tawashangaza nyie.
Tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe.
Sio nafanya hivi.
Bwana. Hatari sana Abubakar. Safi sana. Kwa hiyo hivi huumii unavyofanya hivyo mikono na nini, hata usikii ikilia?
Hapana. Kwa sababu hivi ni viungo vinaweza vikasikia kudata ile tata. Lakini sisikii maumivu yoyote.
Na je, ni jinsi unavyojinyonga nyonga na kunyambulika, yani inakuwa kama na nguo ulizovaa unakuwa kama nyoka, unajua unavyo. Kwa hiyo hii show yako inaweza kwenda kwa muda gani?
Hii inaweza kwenda muda dakika 3 mpaka 10.
Alafu unapumzika.
Inategemea ni biti itakuwa inanitaka nicheze vipi. Kama itakuwa inanikimbiza inabidi nicheze dakika 5. Kama biti itakuwa mapigo ni ya chini, naweza nikafanya mpaka dakika 10. Yes.
Wewe hufanyi zile sarakasi za kuruka hivi?
Zile sifanyi.
Hauruki kabisa. Zile za maumbo nini?
Zile sifanyi ila jamaa gym wanafanya hizo, wanashiriki hizo.
Kwa hiyo za kwako ni hizi za kunyambulika tu.
Kwa mazoezi unafanya wapi sasa?
Mazoezi nafanya sehemu moja kunaitwa Mama Africa.
Mama Afrika.
Mama Africa, Hakuna Matata Acrobatic School.
Kwa hiyo kuna walimu, kwa wewe ndio mwalimu.
Walimu walikuwepo lakini kwa sasa hivi hawapo. Kwa hiyo tunafanya wenyewe kwa sababu kila mtu anajua anachokifanya, kija mwingine mgeni tutamuelekeza na mwisho wa siku pia atakuwa mwalimu mwenzie.
Unajua uzuri wa hizi Salim ni kwamba unaweza kufanya kama training mwenyewe. Mi wakati naanza kujifunza, kwa sababu nilianzia shule, nilikuwa nakaa hivi kama nimejikunja, nakaa labda muda mrefu, kwa naanza kuangalia, naweka saa. Unaangalia kama unaweza kukaa baada ya muda gani. Unavyoweza kujikunja kwa muda mrefu ndivyo unavyozidi kuwa mwepesi na unazidi kuongeza staili mpya, sivyo?
Sahihi kabisa.
Lakini mwili unahitaji uwe mdogo mdogo hivi, sio?
Kwa kweli ukiwa na mwili mkubwa huwezi. Lakini sasa unavyozidi kufanya manake unazidi kupata, ni kama kwenye mpira wanavyosema, unavyocheza mara nyingi ndio unavyozidi kuwa imara.
Inakuwa ngumu.
Kwa hata hiyo unavyozidi kukaa muda mrefu unazidi kuongezeka, na ukikaa muda mrefu bila kufanya unakuta mwili umechoka, ukianza tena lazima unaumia.
Unachezea na kitu kingine labda moto, nyoka, vitu kama hivyo?
Moto kuna mchezo mmoja tunaita limbo, waga tunapenya kwenye ule mchezo. Inakuwa inawekwa fimbo juu inawashwa moto. Kwa hiyo inakuwa ina vipimo hivi. Kwa hiyo inapita kwa staili kama kubendi hivi nini. Yes.
Mpaka inaenda chini kabisa hivi.
Mpaka chini kabisa.
Zile wewe unaziweza zote?
Nafanyaga, lakini sasa hivi kidogo nimeweka pembeni, niko basically sana na yoga.
Hujawahi kuungua? Kuungua kwenye moto?
Kungua hapana, sijakutana na hiyo ajali.
Kwenye mahafali yetu sisi tulicheza hiyo, alafu aliyekuwa anachezea moto aliungua.
Sio wewe lakini.
Mimi moto siwezi, nauogopa.
Okay, na nani sasa ndugu zako, wazazi wako wanasemaje kuhusiana na kazi hii ambayo unaifanya?
Nashukuru Mungu napata support kubwa sana kwa wazazi wangu, hususan mama yangu na mama yangu mdogo.
Maokoto vipi?
Maokoto nakutana nayo hivyo hivyo, tunaokota kidogo kidogo sababu target ni sana Ulaya huko ya nje, kwa hiyo si akili yetu iko sana nje.
Nje.
Lakini kama itatokea
Kwa ukienda nje unakunja kitita.
tunashukuru kiasi chake
Kama hapa Salim amesema atakupa kitita cha 10,000.
Sio mimi, Reza ndo amesema. Ameneza nikaongezea, lakini Reza ndo amesema anatoa.
Kwa Reza unaongezea ngapi? Reza unatoa ngapi?
Sitoielezea si.
Ila utampa kitita.
Yeah.
Kwa mwekezaji vipi?
Na nitamlipa pia.
Maana mimi sitaelezea.
Bado.
Nyie watu wajanja wajanja nyie.
Sasa kwa hapa najua show nyingi unaziangalia za nje, lakini ukiwa nyumbani sehemu gani hasa unaitwa kwenda kufanya maonyesho yako?
sana. Kuna sehemu moja kunaitwa Kinyerezi Park. Yes, Kinyerezi Park pale ndo mara nyingi nakuwa sana pale.
Kuna watoto wanakuja kutizama na watu na familia.
Watoto na wazazi wao.
Okay, na huwa wanakutunza au?
Natuzwa, nashukuru Mungu nakutana nazo hizo tipu.
Okay, nialike basi siku moja.
Inshallah karibu.
Asante.
Na yeye kwa sababu ananyumbulika angependa
Kufanya?
kufanya mazoezi.
Nimlipe moja?
Hapana, kufanya naye mkawa mnafanya pamoja. Sio?
Nataka nifanye siku moja. Watu wanauliza huku YouTube eti kila siku nasema kwamba najua sarakasi alafu siwaoneshi. Kwa siku moja nitawaonesha. Yaani nitafanya hiyo Hujambo series kwa njia ya sarakasi.
Kwa hiyo sarakasi. Tutajuaje kama unafanya unatumia AI?
Si mnakuwa mnashuti pale mnaona?
Tunataka tuone live. Nataka upande hapa juu ya meza ufanye sarakasi. Kwa hiyo umeenda China, umeenda na Ujerumani pia.
China na Germany.
Ujerumani ulikuwa mwaliko wa nani?
Tulikuwa kuna mwaliko wa kuna shule pale ya Sarakasi. Wenzetu wana shule kabisa tu wanasoma na wanahitimu. Kwa hiyo tulialikwa pale, kuna shule moja inaitwa Silco Hanover. Iko pale mjini Hanover Ujerumani. Kisha tukapata mwaliko na jiji moja inaitwa Bremen. Tukaenda pale pia tukafanya onyesho.
Maana sisi tulifanya kama mafunzo darasani, nadharia, kisha vitendo tukaenda kuonyesha stejini.
Ah, kwa sasa darasani unafundishwa nini?
Tunafundishwa jinsi ya kuingia mazoezini, kitu cha kwanza kuanza, jinsi ya kumlinda mwenzio na kujilinda mwenyewe, na stage, jinsi miondoko stejini, kwa sababu unajua stage ni ina nini yake, ina principle zake, so zurule zurule tu au uende pale umwanunia watu, haiko hivyo. Kwa hiyo unafundishwa jinsi appearance, muonekano, jinsi ya kucheza na audience, jinsi ya kuwafanya wao wafurahie show yako, hivyo.
Ala, kwa hiyo unawafundisha?
Hapa Tanzania tuna shule za hivyo.
Shule hiyo pengine Tasuba, lakini sijui kama walimu wanafundisha sana hiyo ndani, yani maana hizo ni kama mafunzo ya ndani zaidi.
Ila jeshini unafundishwa.
Unafundishwa nini?
Anavyosema Abdul.
Kufundishwa jinsi ya kukaa kwenye jukwaa?
Kukaa kwenye stage, kuonekana, kumlinda mwenzio. Mimi wakati nafanya jeshini Salim, tulikuwa tukifika mazoezini unakaguliwa kucha, wanaangalia kama kucha ndefu sana unakata kabisa. Baada ya hapo unaanza kuelekezwa kwamba ili kumlinda mwenzio kama jinsi ya kumkanyaga, kwa sababu nilikuwa napanda mpaka ile unampandia mwenzio nini, unaambiwa hapa umkanyage wapi.
Hiyo sarakasi? Ah.
Umkanyage wapi, kama ile kwa yani kuna ile nyingine kama maumbo alofanya haya.
Au ulicheza sarakasi jeshini? Ah, sasa ndio maana nimechanganya.
Kwa jeshini wanafundisha. Kwa hiyo unaambiwa kwamba kama unaenda kujikunja juu ya mwili wa mtu, namna ya kumlinda inakuwaje, kwa sababu ukiwa na kucha ndefu zinaweza kumchoma na nini. Kwenye moto vile unafundishwa jinsi ya kushika ili usikuchome.
Okay. Bwana Abu Yoga, nashukuru sana umeweza kuja na tumekuona watu wananiomba uwafanyie show nyingine moja kabla hujaondoka ya haraka haraka kama utaweza.
Sawa, hamna shida.
Au sio?
Sawa, hamna shida.
Haya basi, mimi nafikiri kitu tunaweza kufanya hapa ni tuage kabisa ili Abu anavyoondoka na sisi ndo tunaondoka. Jamani, nashukuru sana kwa kuwa nasi tangu saa 12 kamili, mara tu baada ya The Throne kumalizika na Joga Bonito inafuata kutoka hivi sasa. Tutamjie Imanana, tunatoa shukrani zetu tukianza na Matias Mloli
Matias Mloli, Makrina Siovelwa, Jackie JJ, Rukia Mohamed, Martha Magawa, Anoth Paul, Mwansasu pale Transmission, Emmanuel, Brian, wale tusipowataja kila siku wanasema katika maumbo yako hapo basi utufanyie moja linaitwa piga tiki.
TX. Haya. Bwana Abu, asante sana.
Naam.
Nafikiri uchukue tena stage yako hapo ili tuondoke wakati watu wanakutizama.
Ndio.
Jamani, nashukuru sana kwa kuwa nasi. Tumeanza wiki vizuri. Tukutane kesho panapo majaliwa, muda na wakati kama huu.
Inshallah.
Asanteni sana. Razor Sharp Tracer. Tuondoe basi na ngoma ambayo itamsindikiza Abu.
Hapa ni nyumbani.